إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، فيقول جل وعلا: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. ويقول جل وعلا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أيها الناس عباد الله، الله سبحانه وتعالى أسمى: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا. Je, wadhania kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbeni tu hivi bure bure? Wa annakum ilaina la turja'un, na kuwa nyinyi kwetu sisi hamturejeshwa. Allah subhanahu wa ta'ala kabainisha malengo ya yeye kuwaumba wanadamu na majini katika huu ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuyaumba majini na watu katika huu ulimwengu illa liya'budun, ila kwa ajili ya kuabudiwa Allah jalla wa ala. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala: الخالق لهذه الأشياء هو المستحق للعبادة. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala asema: الخالق لهذه الأشياء, muumba wa hivi vitu vyote katika huu ulimwengu, majini na watu na vitu vyote alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, huwa almustahiq lilibada, yeye ndio astahiki kuabudia kwa haki, ndugu zangu Waislamu. Wa min a'zam al-ibadat, katika ibada ambazo kama ni adhimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ad-du'a. Ibada ambazo kwamba ni adhimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ad-du'a, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema: الدعاء هو العبادة. Dua ni ibada, ndugu zangu Waislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akilizungumzia hili na kushajiisha wanadamu kumuomba Allah tabaraka wa ta'ala, akasema subhanahu wa ta'ala: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala: ud'uni, Niombeni mimi, astajib lakum, nitawaitikieni maombi yenu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatoa tahadhari kwa yule mwenye kufanya kibri na majivuno juu ya ibada ya dua, akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale ambao kwamba watafanya majivuno na kibri juu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada hii ya dua, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika jahannam wadhalilike. Ndugu zangu Waislam, ayuha nasu ibadallah, Nabii Allah Ibrahim alayhi salam baada ya kumwomba Allah jalla wa ala akamsifu na kusema inna rabbi lasami'u du'a, kwa hakika Mola wangu mlezi ni mwenye kuitikia na kusikia maombi. Inna rabbi lasami'u du'a, kwa hakika Mola wangu mlezi ni mwenye kusikia maombi. Ndugu zangu Waislamu, tusighafilike ayuha nasu ibadallah na ibada kama hii ya dua, kwani Allah subhanahu wa ta'ala aweka wazi na kutangaza kuwa hazina zake au hazina zake haziishi. Ukwasi wake Allah subhanahu wa ta'ala hauwezi kuisha. Min hadithi Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, katika hadithi aliyopokea sahabi al-jalil Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, يقول جل وعلا: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما ينقص مما عندي شيء إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. رواه مسلم. Allah subhanahu wa ta'ala atangaza wazi na kusema, ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum wa akhirakum, lau wa kwanza wenu na wa mwisho wenu, wa insakum wa jinnakum, na wanadamu katika nyinyi na majini, qamu fi sa'idin wahid, wangesimama watu wote na majini wote katika jangwa, fasaluni, kisha watu kama hawa na majini wakamuomba Allah tabaraka wa taala, fa'ataitu kulla insanin mas'alatahu, kisha Allah akampa kila mwanadamu masala yake, maombi yake, huyu akaomba hichi na yule akaomba kile. Allah jalla wa ala, Allah jalla wa ala asema, basi atakapowapa waja wake maombi yao haipunguzi katika hazina zake Allah subhanahu wa ta'ala, illa kama yanqusu al-mikhyat, isipokuwa ni kama vile sindano, idha udkhila al-bahr, inapochomozwa ama inapoingizwa katika bahari haipunguzi chochote. Ndugu zangu Waislamu, hii yaonesha ukwasi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anapoombwa hufurahi, na yule ambaye kwamba atafanya kibri na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah amkasirikia mja kama huyu. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man lam yas'al Allah yaghdab alayhi. Akhrajahu at-Tirmidhi wa sahahahu al-'allamah al-Albani rahimahullahu ta'ala. Yule ambaye kwamba hatamuomba Allah jalla wa ala, basi afahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamkasirikia mtu kama huyu. Lakini pia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akabainisha kuwa hakuna jambo tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama mfano wa dua. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, laysa shay'un akramun ala Allah min ad-du'a. Akhrajahu at-Tirmidhi وحسنه الألباني رحمه الله تعالى. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, laisa shay'un, hakuna kitu chochote, akramun inda Allah, kitukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Min ad-du'a, kuliko kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah jalla wa ala anapoombwa hufurahi mno, lakini pale mja atakapofanya kiburi kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah humkasirikia mja kama huyu. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Faya ayuha almuslimuna ibadallah, tumeona kuwa ad-du'a, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas na unyenyekevu, ni ibada adhim mbele ya Allah jalla wa ala. Lakini ibada kama hii, yoyote yule ambaye kwamba atampelekea asiyekuwa Allah jalla wa ala, faqad ashraka, itakuwa mtu kama huyu amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakuna dhambi ambalo kwamba amelikemea kwa hasira kama vile dhambi la shirk. Yoyote ambaye kwamba atamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa'lam, atambue kuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu jalla wa ala: ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. ومن يدع مع الله إلها آخر، yule ambaye kwamba atamuomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala Mungu mwingine. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به, hana hoja katika hili ndugu zangu Waislamu. Fa innama hisabuhu inda rabbih, na kwa hakika hisabu yake iko kwa Allah jalla wa ala. Innahu la yuflihu al-kafirun, kwa uhakika si vinginevyo makafiri hawafanikii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu la yuflihu al-kafirun. Ayuha an-nasu ibadallah, misikiti hii ni nyumba za Allah jalla wa ala, haifai kuabudiwa asiyekuwa Allah jalla wa ala. Ukachukua dua ukampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika maiti, katika mawali, katika majini, katika malaika, itakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu jalla wa ala: wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Na kwa hakika misikiti ni nyumba za Allah tabaraka wa ta'ala. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi msimuombe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala Mungu mwingine. Mkifanya hivi itakuwa mumemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, wako wapi wale ambao kwamba wameghafilika wakapelekea dua na kutaka istighatha, msaada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hali ya kuwa Allah jalla wa ala kwa rehema zake na utukufu wake hushuka katika mbingu ya kwanza kila inapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku, ibadallah. Na Allah jalla wa ala hunadi na kusema: man yasaluni fa'utiyahu, man yad'uni faastajiba lah, man yastaghfiruni faaghfir lah. Nani ambaye kwamba anamuomba Allah jalla wa ala, Allah aitikie dua yake. Man yasaluni fa'utiyahu, nani ambaye kwamba anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ili Allah jalla wa ala aweze kumpa maombi yake. Man yastaghfiruni faaghfir lah, nani ambaye kwamba amtaka Allah msamaha, Allah msamehe madhambi yake ibadallah. Wakajisahau wakaabudu na kupeleka dua kwa asiyekuwa Allah jalla wa ala, wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, wale ambao kwamba wanaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akawasifu kuwa ni amwatun ghairu ahya, ni maiti hawana uhai. Wama yash'uruna ayyana yub'athun, lakini pia hawafahamu, hawatambui ni lini Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua. Ikiwa Allah jalla wa ala amewasifu na kusema kuwa hawafahamu siku gani ambayo kwamba Allah atawafufua, hivi unadhani kuwa dua yako ataisikia maiti kama huyu? Amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Ayuha an-nasu ibadallah, ibada hii ya dua tumpelekee Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya kusikia. Utakapomuomba sehemu yoyote itakuwepo, ama sehemu yoyote ambayo kwamba utakuwa, Allah subhanahu wa ta'ala anasikia sauti yako na anasikia maombi yako. Innahu sami'un qaribun mujibu da'awat. Ayuha an-nasu ibadallah, fanasihati li nafsi walilmuslimina amma, nasaha yangu ndugu zangu Waislamu, kwa nafsi yangu na kwa Waislamu wote kiujumla, tuwaombeeni ndugu zetu Waislamu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mtihani, akawapa majanga, si kupenda kwao isipokuwa ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na qadari ya Allah jalla wa ala anavyopanga, hakuna ambaye ataweza kupangua qadari ya Allah jalla wa ala, kama anavyosema al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, akamsifu Allah jalla wa ala na kusema: ma shi'ta kana wa in lam asha wa ma shi'tu in lam tasha lam yakun, khalaqta al-ibadi ala ma 'alimta wa fil ilmi yajri al-fata wal musin. Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka jambo lake hakuna ambaye kwamba anaweza kupangua. Lakini silaha tunayo ndugu zangu Waislamu ya dua. Tuwaombeeni ndugu zetu Waislamu waliokuwepo katika mji wa Palestine, Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru, awape afya na awaondolee majanga kama yale ambayo kwamba wanayafuata. Ibadallah, ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك أنت سميع قريب الدعوات. اللهم ارحم موتاهم وموتى المسلمين، اللهم اشف مرضاهم ومرضى المسلمين. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك باليهود، اللهم دمرهم. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتاهم وموتى المسلمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.